Njaa ya kupata watoto imekuwa ikiendelea kuwashika watu wengi sana, especially mastaa kutokea hapa 255.
Yeah.
Na tumeshuhudia Wema Sepetu mwaka jana amelalamika sana, akilia sana kuhusiana na swala la mtoto. Watanzania na mashabiki timu Wema wengi sana walikuwa wakimwombea, lakini vile vile Diva, mtangazaji wa Clouds FM, amekuwa akilalamika kupata mtoto mpaka akaomba msaada kwenda kufanyiwa kidogo matibabu nje, wamuingizie mbegu za kiume kwenye tumbo lake ili aweze kupata mtoto, lakini bado mambo yamekuwa ni magumu kufanikiwa, si ndio?
Diva. Tibabu, yeah. Yeah. Yeah.
Sasa unafahamu Esco, kabla ya Lulu kutoka gerezani, baada ya Lulu kutoka gerezani, kipindi kile ametolewa na kupewa kifungo cha nje, zilizagaa sana taarifa kwamba ni mjamzito.
Ni mjamzito, yeah.
Kulikuwa kuna habari hizo kwamba ni mjamzito, na stories zilikuwa ni kubwa sana.
Yes.
Sasa kukapita ukimya fulani hivi, watu hawaelewi mbona hatuoni tumbo, wengine wakijaribu kuangalia baadhi ya picha ambazo wanaposti, wakizoom kidogo kuona kitumbo vipi kishaanza kuonekana, lakini mambo yameonekana bado na hakuna mtu anayesema. Lakini mbali na hapo, mpaka mkoje kuvishana pete, yeah, tunasubiri sasa hivi ndoa na vitu kama hivyo, lakini story ya mtoto design kama ilikuwa imenyamaziwa hivi.
Pete ya uchumba ipo kimya sana.
Sasa Jumapili kuamkia Jumatatu, Lulu aliweza kupost picha kwenye Instagram, I mean Insta story yake ya picha ya mtoto, alafu akaandika mood.
Yeah. Insta story. Mood.
Yeah.
Na vimoji kama vya makopa hivi vinne. Lakini alimpost mtoto huyu ni mtoto wa Gigy Money, Maira, kwenye meza pale amekaa nini, anatabasamu ni mtoto, na akaandika mood.
Myra. Yeah.
Kwa hiyo nadhani alivutiwa sana na hii picha, ameshow love kwa mtoto wa Gigy Money. Lakini pia wengi wanatafsiri kwamba pengine Lulu anatamani sasa na yeye kupata wa kwake kupitia posti hiyo.
Wewe umetafsiri vipi?
Yeah, hata mimi pia kwa sababu ukiangalia amemweka mtoto mezani, ameandika mood, lakini pia na emoji za makopa. Makopa ni kuaminisha upendo au kitu kupenda fulani hivi, umeona. Kwa hiyo tukiunganisha matukio kama ulivyosema, zamani tulihisi kwamba watu walihisi pengine Lulu ni mjamzito, umeona, lakini baadaye zikawa kimya hizo stories za kupata ujauzito kwa Lulu, lakini tunaona sasa kupitia Insta story yake amepost huyo mtoto, lakini pia na kuandika mood. Mimi nahisi kabisa kwa mimi hapa kwamba mrembo huyu sasa anatamani na yeye kuitwa mama, kupata katoto kazuri kabisa kupitia post yake.
Okay.
Yeah.
Na ni kiu unaweza kusema kama nilivyozungumza mwanzo, ama njaa, unaelewa njaa ya kupata mtoto, kwa sababu wanasema mtoto ni baraka, mtoto ni jambo la kheri.
Mtoto baraka.
Yaani hakuna ndoa ambayo itakuwa na amani kama basi hakuna familia, na familia inatengenezwa na watoto, si ndio bwana?
Yeah, anavyosema Chris kwamba mtoto ni baraka, ni amani kwenye familia. Nadhani watu wengi watakuwa mashahidi. Ikitokea mtu labda katika ndoa amekata miaka 6 miaka 5 bila mtoto, lazima upande wa mke, upande wa mume wataanza choko choko zile vurugu ni kutoka mtoto. Kwa hiyo mawifi, ona mawifi sio sile na shughuli sana.
Mawifi wanagubu kama lote.
Hatari. Kwa hiyo sasa hii mtoto anapopatikana inakuwa ni amani katika ndoa, katika familia. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Oh yeah. Sawa. So sisi bwana tunasema kila laheri kwa Lulu, na pengine labda kuna dalili kama zile stories za mimba pengine zilikuwa ni kweli au kipindi kile ilikuwa za uongo. Sasa hivi pengine inaweza kuwa ni za kweli.
Sasa hivi
Pengine kapata ujauzito hivi karibuni labda.
inawezekana.
Yeah, so hii picha ina tafsiri nyingi sana. Of course ni picha ambayo ishafutika kwa sababu ndani ya masaa 24 inakuwa inaondoka.
Ameweka nyingine.
Yeah.
Lakini maswali yamekuwa ni mengi, mengi pia kwamba kwa nini amemtumia mtoto wa Gigy, labda ni washikaji na Gigy au pengine hivyo anampenda mtoto wa Gigy.
Gigy inaweza kusema mastaa wengi sana, hata Wema ambaye alikuwa analalamika mtoto, Gigy kuna siku aliweza kuelezea kupitia Instagram yake, akasema Wema ni miongoni mwa walezi wazuri sana wa watoto.
Okay.
Kivipi? Akasema kwamba yeye kipindi ameenda kwenye show, kuna siku nadhani kwa ni Wasafi Festival, yeah, miongoni mwa watu ambao basi walikuwa wanamwangalia mtoto wake, akaeleza kwamba ni Wema.
Yeah.
Umeona, akasema alishawahi kumwacha mtoto wake kwa Wema, na Wema akatake care mwanae na mambo yakaenda sawa kabisa. So unaweza ukaelewa kwamba mpaka yeye amua kushare hiyo, mbali na ushikaji, lakini ni vizuri anasema thamini cha kwetu, si ndio?
Okay. Yes. Yeah, ni kweli.
Kwa nini tutumie picha za watoto wa kina Kim Kardashian, sijui watoto wa kina nani huko, wakati tuna watoto ambao wamezaliwa na mastaa kwetu hapa nyumbani tunaweza tukawatumia na ni wazuri, of course.
Yeah. Wazuri yani. By the way, ukimcheki mtoto wa Gigy so wa kawaida.
Yeah. Yeah.
Ni karembo yani. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana.
That's right. Oh yeah. So sisi tunasema kila laheri kwa Lulu kwa sababu tunaamini akipata mtoto furaha yake itaongezeka maradufu, and of course anazalisha star mwingine mpya.
Ya, ni kweli lazima atakuwa star.
Yeah.
Yaani anavyosema Chris hapo lazima atakuwa star. Na tunafurahi kuona mastar wakipata watoto ambapo watakuwa mastar. Inapendeza.
Yeah.
Of course pia ndugu yangu hapa nadhani pia wewe hilo kwako ni kitu kizuri. Unapambana pia upate wa kwako.
Kwa nini? Kivipi yani?
Upate mtoto na wewe ili iwe baraka na amani.
Sasa mimi sijaoa, napataje mtoto? Naanzaje kupambana kupata mtoto?
Kwani lazima wewe upate mtoto mzee?
Lazima nioe, siwezi kuzaa mtoto. Yaani at least basi hao sasa, sipo kwenye mahusiano, napataje mtoto?
Kwa hiyo issue ni mahusiano, sio kuoa, kwa sababu mastaa wengi hawana ndoa lakini wana watoto na inakuwa ni baraka pia. Kwa hiyo nakuombea.
I don't know, man. I don't know, bro. So yeah, so wanasema kwamba mipango ya Mungu lolote linaweza kuwa.
Au sio?
Lakini ulizungumzia pale issue ya mawifi, gubu la mawifi.
Yeah.
Nataka leo watazamaji wa SNS watuambie hapo, kwa wale ambao mshapitia changamoto za familia. Unajua zile unaolewa alafu kwa bahati mbaya unachelewa kupata mtoto, au kuna wengine hawajajaliwa kabisa watoto.
Yeah, ni kweli.
Hebu ni tu share, jaribuni kushare experience yenu. Mawifi waga hali zinakuwaje huko? Ule usumbufu wa mawifi, maneno ya mawifi, maneno shombo ya mawifi. Hizi hali waga zinakuwaje? So unaweza ukashare hapo kwenye comment and then sisi tutapita nayo.
Lakini
Unataka kusema nini?
unajua ndugu yangu, ulimwengu umekuwa na vitu vingi sana. Hebu kidogo una kauli gani katika ile? Tunaona watu wengi kama unavyosema wanapambana kutafuta watoto, umeona, kutafuta hiyo amani na hizo baraka, lakini kuna wengine wanawapata lakini wanawatoa, wanawatua, wanawatupa kwenye matundu ya choo nini. Hii ina picha gani mzee?
Nadhani imekuwa ni funzo, na kuna siku kuna miongoni mwa watu waumini wa dini ama viongozi wa dini walikuwa wanaongea kuhusiana na baadhi ya mastaa ambao wanakuwa wanalialia kwamba hawapati watoto. Akasema pengine yawezekana ni dhambi ambayo ingawa kuwataja, aliongelea tu kiujumla kwamba wadada wengi ambao wanalalamika, especially mastaa na watu wengine wa kawaida, kwamba hawapati watoto, yawezekana kipindi cha udogo pengine au katikati hapo walikuwa wanapata ujauzito lakini wakaamua kutoa kwa zile kwamba walikuwa hawaoni kama kuna umuhimu kipindi kile kuwa na watoto.
Yes. Yeah, hawako tayari.
Yeah, hawako tayari. So ile toa toa toa, mwisho wa siku pengine Mungu ndo alokujalia kuwa nao hao, kizazi tena hakiwezi kubeba mtoto na vitu vingine kama hivyo, huwezi kupata mtoto.
I say. Hatari sana. Yeah.
So yani changamoto, and of course hatushauri, tunaomba akina dada ambao pengine mna ujauzito msitoe, hata kama mmekataliwa, mlee mtoto.
Mwache.
Sauti Sol anakuambia hivi,
Yeah.
Mungu akikupa mtoto analeta na sahani yake.
Yeah, ameleta sahani yake. Yeah.
So akina dada msiogope, kwa nyie ambao mmekataliwa na maboyfriend zenu, msiende kuwaza mambo mengine ya kwenda kutoa mimba na nini.
Yeah.
Jaribuni kulea kwa sababu ni baraka. You never know Mungu kamwandalia nini huyo mtoto. Pengine anaweza kuja kuwa Chris Favors, pengine anaweza kuja kuwa Magufuli au akaja kuwa Esco Donald.
Yeah, Wesco. Lakini pia wanangu tusikatae watoto bwana.
Yeah.
Umeona, muwe kama mimi hapa. Mfuate nyayo zangu.
Alright guys, asante kwa kuwa nasi SNS. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald. Subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.